Kwa majina naitwa Riziki Godwin, ni mkurugenzi wa utawala wa Shirikisho la Mpira wa Wavu Tanzania. Kwa niaba ya shirikisho leo tuko mbele ya waandishi wa habari kwa ajili ya kumtambulisha kocha mkuu wa timu za taifa ambaye ni kocha ambaye atasimamia timu ya senior, lakini pia timu ya under 21 na timu ya under 19. Huyu ni kocha ambaye tumempata kupitia mradi wa FIVB wa kuempower volleyball katika zoni zao na katika nchi zao. Na sisi kama Tanzania tumepata bahati ya kupata huo mradi ambapo FIVB wao watagharamia gharama zote za coach kuwepo nchini kwa maana ya mishahara yake pamoja na marupurupu mengine ya coach. Kwa hiyo tutakuwa na kocha wa timu ya taifa ambaye tunamtambulisha leo na tutakuwa naye kwa kipindi cha mwaka mmoja mpaka pale ambapo tutatangaza tena aidha kuendelea naye ama vinginevyo itakavyokuwa. Kwa hiyo leo kwa niaba ya shirikisho zoezi kubwa ni la kumtambulisha kocha wa timu za taifa. Kocha huyu ni kocha ni raia wa Ethiopia ambaye ni instructor pia wa FIVB. Ukiangalia CV yake kidogo na kama ambavyo ataisema mwenyewe ni CV ambayo kidogo imeshiba na ni moja ya vitu ambavyo vilishawishi kumfanya kuwa kocha wa timu za taifa za Tanzania. Lakini pia amekuwepo Tanzania kwa vipindi kadhaa. Kwa hiyo ana uzoefu kidogo na volleyball yetu wa Tanzania, lakini pia walau lugha ya Kiswahili haimpigi chenga. Na ndio ni moja ni factor nyingine pia ambayo imetufanya tumchague kuwa kocha wa timu ya taifa, sababu anaweza kuwasiliana na wachezaji wetu wa rika zote, wa vijana pamoja na watu wazima. Lakini pia kocha atakuwa na kazi kubwa tatu ambazo sisi tumemwasaini kuzifanya. Ya kwanza itakuwa ni kutengenezea timu yetu ya taifa ya watu wazima, senior team. Lakini pia atakuwa na jukumu la kututengenezea timu za taifa zijazo, kwa maana sasa hapa tunazungumzia maendeleo ya volleyball kwa vijana na watoto. Lakini baada hapo pia tumemwasaini atusaidie kuwa train makocha wetu wa ndani kuhakikisha mpaka mkataba wake unakamilika au mpaka tunamaliza naye kufanya kazi, maana yake ni kwamba atakuwa ametengeneza makocha wa ndani ambao wataendeleza pale ambapo yeye atakuwa ameishia. Kwa hiyo hizo ndo kazi kubwa tatu ambazo atazifanya kocha wa timu za taifa. Kwa nafasi hii naomba nimkaribishe sasa kocha mwenyewe ili aweze kuzungumza nanyi waandishi wa
So I have nothing to say. This is the dream. I'm just waiting. So today happened. So for all of this, I want to thank God is good for me and also the TVA officials. But what I want to say for all Tanzanians, volleyball lovers, officials, let's be together because the job is very big. So we need to work together, to change together. So that is the only thing we can take Tanzania forward. So I am here to give all my time. I don't want to waste my time anymore. Now I signed the contract. I want to start tomorrow my duty. So I'm talking with the TVA officials to do that. Also, they agree. So, and I want to say the media people, please, you welcome every time. Not only for contract signing, because you have to follow. Because as long as you do something, believe me, we will change volleyball in Tanzania.